Leo ndio tumeanza kwa sesheni ya kwanza ambayo ilikuwa imejumuisha wataalam, na wataalamu hawa wamezungumza zaidi kuhusu kwa nini rasilimali watu iko kama ilivyo, na in fact wameongelea jambo kubwa sana kuhusu uwepo wa rasilimali watu ambayo imelenga zaidi vijana. Jinsi ambavyo takwimu zinaonyesha ni kwamba kama katika bara letu la Afrika kuna zaidi ya watu milioni 1.2, lakini pasenti 60 ya hao ni vijana wa miaka 25. Kwa hiyo katika mjadala huo wa asubuhi umekuwa ukizungumzia kwamba hawa vijana watafanywaje, na vijana hawa inaonekana wazi kwamba ili waweze kuongeza tija inabidi wawe na afya njema, inabidi wawe na elimu na stadi za kazi. Kwa hiyo mazungumzo ya leo yalilanda zaidi kwenye hilo. Rasilimali watu ya vijana lazima ioneshwe katika muktadha wa hali halisi ilivyo, kwa sababu katika Afrika tumepitia mengi, tumepitia COVID, na katika COVID ile ilipokuwa kuna mataifa mengine yalikuwa na lockdown. Kwa hiyo kwa sababu yalikuwa na lockdown, kulikuwa na upungufu wa zile social services, shughuli za kijamii hazikuwa zinatoka kama zilivyokuwa, na pia shule zilifungwa. Kwa hiyo kuna waliorudi nyuma kwenye elimu. Kwa yote hayo ni mambo ambayo yanazungumziwa ili kuweza kuona tunakwendaje katika rasilimali watu. Azimio la Dar es Salaam litakalotoka, tegemeo ni kwamba kutakuwa na azma kabisa kwamba uwekezaji lazima uwe wa intentional, uwe rasmi, upangwe kabisa kwamba tunawekeza kwenye rasilimali watu, tunaweka sera wezeshi ambazo zitaweza kuweza kutoa nafasi ya kazi na kuweza kutoa tija. Maanake kufanya kazi mbali, lakini kufanya kazi kwa tija ni kitu kingine, na ili ufanye kazi kwa tija ina maana kwamba wewe uwe na afya njema, wewe uwe na zile stadi ambazo zitakuweza kufanya wewe uweze kuajirika. Hata kama huwezi kuajirika, unaweza ukajiajiri wenyewe. Kwa hiyo ndio muktadha mkubwa wa hii. Na pia Afrika, kwa sababu tuko kwenye kanda nyingi, tunategemea kwamba mwisho kutakuwa na malengo yatakayowekwa kwamba kwa sasa hivi kama Afrika haya malengo tuliyojiwekea wenyewe tuje tuweze kujipima. Na katika hayo malengo ni kujaribu kuonesha kwamba tutafika mahali tuweze kuwa washindani. Nia haswa ni kwamba mataifa haya ya Afrika yanajikita yaweze kuja kuwa competitive kwenye ushindani yawepo, na tuweze kuwekeza rasmi. Na sisi Tanzania tumewekeza sana, tumewekeza kwenye afya kwanza. Tuna vituo vya afya, zahanati, hospitali ambazo zina vifaa vya kutosha. Kwa hiyo hapo sisi tumewekeza. Kwenye mambo ya elimu tumewekeza sana, elimu ya kuanzia elimu ile ya watoto wadogo mpaka elimu ya kufikia shule za primary, sekondari bila malipo. Tunakwenda kwenye vyuo vya taaluma vya VETA pamoja na vyuo vingine hivyo vya kati na elimu ya juu. Kwa hiyo ukiangalia sisi tumejiweka vizuri, na katika kuhamasisha wageni wetu hapa kuna vivutio upande wa medical tourism siku hizi ndio kitu muhimu sana, na hapa Wizara ya Afya imeweza kuweka kuna eneo liko hapa ambako utaona hospitali ya Muhimbili, hospitali ya Jakaya Kikwete ya moyo pamoja na mifupa. Wameweka nafasi ya kuweza kuelimisha wageni wetu kwamba jamani, Tanzania tuko pia kwenye mambo ya medical ya tiba tuko vizuri sana. Kuna sayansi, kuna teknolojia, kuna ubunifu, kuna ajira na kazi. Kwa hiyo mawaziri wote hao wamethibitisha kuhudhuria na kikao chao ni kesho. Leo cha wataalam, kesho cha mawaziri, kesho kutwa cha wakuu wa nchi. Kwa hiyo tunatambua wazi kwamba jinsi hatua zinavyozidi kupanda ndivyo tunavyozidi kupata yale maamuzi.